Dr. Manyaunyau. Hili ndio gari la Dr. Manyaunyau, mganga wa kienyeji maarufu kabisa hapa nchini, umaarufu wake mkubwa ukiwa unatokana na kula paka. Naam, ni kula paka. Hili ndio gari lake, na kama unavyoona kila mtu ana hamu ya kujua nani yuko ndani ya hii gari na anafanana vipi. Ah, wewe ndio Dr. Manyaunyau?
Ndo mimi.
Ah, mbona tofauti kabisa kwenye masifa yako na nini, unaonekana labda mtu mzima na nini lakini ndio brother man na mnyororo na kila kitu Hapo mtu wa kisasa vile vile uko online hapo.
Unajua fani, tatizo fani. Unajua tatizo fani, mimi ninachofahamu kwamba haina utu uzima wala haina utoto, kipaji tu. Kwa sababu nina kipaji kikubwa, kwa hiyo ninapokuwa katika hali ya kawaida lazima niwe katika hali yangu ya kawaida, na ninapokuwa katika shughuli zangu nasema kwamba hapa sasa natoka naenda mtaani kusafisha vijiwe, naweza kusafisha mitaa, lazima niwe nimevaa husika mwingine. Kwa hiyo pale nakuwa sio mimi, pale nakuwa nimeshatuna. Nakuwa nimebadilika pale, nakuwa tayari na majini yangu. Kwa hiyo ndio maana unanikuta hapa nipo tofauti hapa, majini hayajapanda hapa. Kwa hiyo akipanda hata wewe mwenyewe unaweza kusema, kumbe mbona umebadilika bwana.
Sasa hili jina Dr. Manyaunyau linakujaje?
Jina la Dr. Manyaunyau kwa sababu kwamba mimi ninapofanya kazi zangu kwanza lazima nitumie nyau. Nitumie nyau, siwezi kufanya kazi zingine za mtaa, lazima nipate nyau, yani paka yule.
Yaani paka.
Kwa hiyo ninapopata paka, napochinja, napokunywa ile damu yake, kwa hiyo pale ndo nakuwa napata halisia ile nguvu zaidi ya kuweza kuwasaidia watu wa mtaani wale.
Sasa unapochinja huyu paka, umewafuga ama unatafuta paka yote unani?
Paka mimi huwa siwafugi, ila wale watu walioniita mtaani kwao, kwa sababu huwa naitwa. Mfano bwana, nikifika sehemu, bwana dokta, njoo tusaidie bwana kijiweni kwetu, njoo tusaidie katika mitaa yetu. Kwa naambia bwana, mimi sihitaji gharama zozote. Nyinyi tu kitu cha kuniandalia, nyinyi niandalieni paka tu, waiza wawe wawili, waiza wawe watatu, wawe mmoja, hata wangapi, kwa ajili ya lile zoezi liweze kufanikisha kiwepesi. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa wanatafuta paka, wakishaniandalia basi nawasaidia.
Wewe uhitaji ujira?
Wala sihitaji ujira.
Aha. Sasa unawasaidiaje na matatizo gani ambayo hasa unapambana nayo?
Mimi matatizo kwa sababu unajua mitaa mingi sana, haswa tukija kuangalia labda Uswahilini humu tunapoishi, wachawi wamekuwa wengi sana. Watu wengi wanapolala usiku, mwingine anakuta amenyolewa nywele, mwingine anakuta amelala ndani amewekwa nje. Kwa hiyo kuna mazingira mwingine anakuwa anaumwa umwa matatizo ajabu ajabu na manuksi. Sasa ili mradi waweze kupona tufanikishe, tunamtafuta yule aliyofanya lile tukio ni nani. Kwa hiyo mimi pale ninachoitwa pale najaribu kumtafuta yule mtu aliyefanya yale mambo, kwa hiyo nambaini, namkamata, naweza kumnyoa pale na kumpa dawa ili aweze kuacha vile vitendo vyake. Kwa hiyo ndio mara nyingi tunapokuwa tunawasaidia.
Hasa kama huchukui ada ama ujira, wewe unaishi vipi sasa?
Yani kwa sababu tunapofanya shughuli kama zile, si watu wote wenye roho yani ya kutokuwa na shukurani, kwa sababu unapofanya kazi yako kwa kujiamini, kwa hiyo watu wengine nao wanajitokeza wanatoa shukurani. Na licha hapo, kwa sababu zile ni shughuli za mtaani, kuna shughuli zingine ambazo zipo za mtu mwenyewe binafsi. Kama yeye anaweza akakufuata ofisini akamwambia, bwana, mimi na tatizo langu mwenyewe binafsi, sihitaji la jamii. Kwa hiyo pale unaweza ukamwambia kidogo akuchangie kidogo katika ofisi, kwa hiyo mwenyewe akatoa kama sadaka, kwa hiyo ikaweza kukusaidia. Kwa hiyo kama zile kidogo watu wanachangia za mtu mwenyewe binafsi.
Na unapozungumzia ofisi unapatikana wapi?
Mimi napatikana Tabata Mawenzi pale. Pale ndo kwenye ofisi yangu Tabata Mawenzi pale. Ukishashuka tu pale Tabata Mawenzi, hata ukimuuliza mtu yeyote pale, bwana, kwa Dr. Manyaunyau hapa ni wapi, basi watu wanafika pale na wanaweza kuniona. Na mara nyingi wakati mwingine tunawasiliana kwa njia za simu. Kwa hiyo hivyo vitu vyote huwa yanapatikana. Labda mtu mwingine anashindwa kufika Tabata Mawenzi, anaweza akanipigia tu simu yangu ambayo ni 0712 na ni 55 31 69. Hii ni Tigo. Alafu nina Voda tena 0755 63 12 91. Alafu nina Saitel ambayo ni 0787 63 12 pia 91. Basi hivyo tunaweza kuwasiliana, tunaweza kuja kusaidiana.
Katika jamii Dr. Manyaunyau, kuna wanaoamini mazingira au mazingara, sio mnahitaji, na kuna wasioamini.
Ndio.
Wale ambao hawaamini unawaambiaje?
Mimi nacho, si unajua kila kitu kinakwenda kiimani, na ndio maana hata sisi, hata watu Wapo binadamu wengine hata baadhi za mambo haya ya tiba hizi wanakuwa waziamini, lakini hizi tiba zipo toka enzi za mababu, japokuwa kuna watu wengine wanaingiza kwamba wanapokuja kumwona labda dokta fulani ambaye anatumia mitishamba wanaweka imani kwamba ni ushirikina, kwa sababu sisi hatutumii ushirikina, tunatumia tiba za miti ambazo kwa wanatumia hata wazee wetu wa zamani ambao ndio walikuwa ndio wanapona hivyo, kwa sababu zamani kulikuwa hakuna mahospitali. Wazee wenyewe wa zamani walikuwa wanatumia mitishamba na watu walikuwa wanaishi miaka mingi kutokana na nini? Miti ndio kitu tiba ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo hata hizi dawa zingine za hospitali zipo zingine ambazo hata sisi tunapeleka zinageukuzwa na zinaweza kuwa katika mazingira kwamba ya kizungu, lakini wanatumia njia za miti, nayo pia zipo. Kwa hiyo watu wasio na zile imani kwamba mtu anapokuwa na tatizo basi labda ukienda kwa mtu ambaye anatumia tiba za asili basi kwamba ni ushirikina. Ni vitu ambavyo ni vile vile, sema vinatofautiana, na tiba kwanza za asili ni bora zaidi kuliko hata hizo zingine, kwa sababu zinakuwa hazipitii katika kemikali yoyote ya kuongeza labda nguvu au kusaga katika njia za vyuma. Vile ni mti kama ulivyo unaupewa. Kwa hiyo mtu unapewa kwa ajili ya njia ya kujitibu. Kwa hiyo ushirikina ambao watu wanaosema wao labda kutokuwa kutibu pale, labda kuja kuabudu kitu kingine ambacho tofauti na zile tiba ulizozipata. Sasa sisi hatupo hivyo.
Serikali majuzi ilipiga marufuku mambo ya tiba za asili na sijui imefikia wapi, na wewe unazungumzaje kwa hilo?
Mimi ninachofahamu serikali kwamba haijapiga marufuku katika njia za tiba za asili. Wao walichosema kwamba waganga wa kienyeji wote ambao wanatumia njia za kiasili kwamba wajisajili na tiba ziendelee, ili mradi wao wanakaguliwa ni wepi ambao wanafanya kazi zao kihalali. Kwa hiyo kuna baadhi ambao wasiofanya kazi zao kihalali, nadhani labda wao ndio wamepigiwa marufuku ambao hawana leseni za kutibu. Lakini mimi leseni ya kutibu ninayo na ndio maana tunaendelea kutibu.
Wewe unayo? Na una muda gani unafanya hii shughuli?
Mimi sasa hivi na takriban karibu miaka 12 hivi sasa hivi nipo katika hizi shughuli.
Na umepatia wapi huo ujuzi? Labda umeshushiwa au inakuwaje?
Ujuzi huu sisi ni wajadi ambao upo kwa wazee wangu. Wazee wangu ndio walionikabidhi mikoba hii, na mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa napenda interest za haya mambo, kwa hiyo nikawa ni mwepesi wa kuelewa, basi mengine naongeza mwenyewe na mengine nafuata yale ambao walionipa wazee, ndio ambayo nazidi kuyaboresha.
Maki nauliza hivyo nikiangalia umri wako, wazee mnasemaje?
Ni kweli.
Wazee mnasemaje?
Sasa. Ni kweli sasa.
Mnaweza kukubali kama jamaa mtu wa design.
Umri wake unaonekana ni mdogo. Umri wake ni mdogo.
Na mambo anayofanya ni makubwa mno, kwa hiyo na umri.
Ndio maana tukasema kwamba shughuli yoyote haina umri, kipaji tu. Unajua Mwenyezi Mungu anaweza kukuwezesha mtu wote ukawa na kipaji ambacho, kwa sababu unasema kwamba ukubwa wa ndevu au kuwa na ndevu sio akili. Unaona, unaweza ukawa na ndevu sio na akili, na ukawa una ndevu ukawa na akili. Kwa hiyo ni kipaji tu.
Naona una mapicha yako hapa ukiwa na paka mkononi. Ushakula damu hapa.
Hapo kama kadogo kashachinjwa hapo, na hapo ndo tushakamaliza baadhi ya zoezi. Kwa hiyo hapo ndo tulikuwa sasa tunafunga msafara hapo.
Na mmeshawahi kufanikisha hili zoezi la aidha si kukamata watu wabaya na nini?
Mimi zoezi hilo nimeshakamilisha na hakuna mtu ambaye asiyeona, kwa sababu huwa nafanya vipindi katika TV live na nina tape zangu ambazo watu wengi wanaona karibu Tanzania nzima, chaneli tofauti tofauti za TV nafanya. Kwa maana sio kwamba nakamilisha nikiwa nimejificha, nakamilisha na umati wa watu wanakuwa wanaona. Ndio maana hata hapa nilipofika baadhi ya watu wameshanijua kwamba nimefika, kwa sababu wametumia vyombo vya habari kuniona nafanya nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wananifahamu nafanya kazi gani.
Na huduma hii unatoa Dar es Salaam ama pia mikoani?
Mimi huduma hii nafanya karibu mikoa yote, nishasafiri safiri. Hata juzi juzi nilikuwa Mbeya, nimefanya ziara yangu Mbeya kule, nishakwenda Mwanza, Arusha, Ifakara, Tabora, huko kote nishafika fika na bado naendelea kufika fika, na sasa hivi nipo mbioni kwenda Bukoba huko. Kishatoka Bukoba basi Mwenyezi Mungu akijalia hata niende kwa watu weupe tukaongeze tena ujuzi zaidi, japokuwa kwa wanasema kwamba huko uchawi wetu huko haufiki, lakini mimi kuna vitu ambavyo tayari nimeshavigundua na tayari kuna mialiko ambayo naifanyia mipango. Mwenyezi Mungu akijalia nitakwenda pia kufanya mambo yangu kokote kule.
Wapi uko wapi uko alipo?
Mimi hapa kuna nchi ambayo mbili natakiwa nifike. Nataka niende Uarabuni huko na nataka niende huko Amerika huko.
Okay. Neno la mwisho kabla hatujamaliza mazungumzo.
Mimi neno la mwisho nasema kwamba watu waamini kwamba vitu tunavyovifanya ni vipo na uchawi ni upo. Kwa hiyo ni kwamba kama kuna watu baadhi wana matatizo yao, basi wasisite kuja kutuona, kuja kutaka ushauri, tupo kwa ajili yao. Mwenyezi Mungu ametujalia kipaji. Unajua matatizo ya mwanadamu yanatokana kwa njia nyingi tu. Kwa hiyo usichoke mtu kuja kuomba Mungu, aombaye pia upewa.
Asante sana dokta.
Asante sana.
Dr. Manyaunyau.
Mwenye shida yake aende hapo. Mbona mnakimbia?
Huko mwenye shida.
Eh?
Mmoja kalimanuliwa hapa jana.
Tunaenda Mawenzi.
Nani?
Joel alimanuliwa hapa jana.